Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa la Mungu. Kwa jina naitwa Furaha Venasi. Naishi hapa Marekani, jimbo la Vermont. Mimi ni mshirika wa kanisa la Vuka Yordani. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu ya ajabu ambayo amenifanyia. Kuna wiki moja ambayo mtumishi alisimama madhabahuni akasema kwamba nasikia sauti ya Mungu inanisemesha hapa, inasema kwamba kuna wanawake wachache ndani ya kanisa hili walitoka nje ya ndoa zao na wako ndani ya kanisa. Wewe mama, kama unajijua ulifanya dhambi hiyo, Mungu anasema utubu, maana hicho kitendo usingekifanya. Kama mume wako alikuwa na shida, ungemlilia tu Mungu na Mungu angemfungua. Kwa hiyo mtachukua maombi ya siku 7 masaa 12, mkiomba rehema, mkijitakasa, mkilia na Mungu kutoka ndani mpaka Mungu atakaporidhia atawasamehe. Maana anasema anawapenda na hataki kuwaacha. Katika ufalme huu hataki kuacha kabisa, anawapenda. Kwa hiyo mtubu sana na kujitakasa sana, maana vitendo mlivyofanya sivyo vizuri, ni kosa sana. Nikasema kwa kweli huyo ni mimi, ni mimi kabisa. Nikajisikia kama nimeshuka moyo kabisa, ni mimi. Kwa kweli nilimkosea Mungu. Wana wa Mungu, mimi niliolewa na mume wangu wa kwanza. Sikujua kama alikuwa na tabia fulani. Niliolewa tu kama msichana anavyoolewa na kijana. Kaoana, kumbe yeye alikuwa na tabia fulani ambayo alikuwa anaficha siri sana. Alikuwa anavuta bangi kisirisiri, anavuta spoti, anakunywa pombe kali kisirisiri. Mimi nikaolewa sikujua. Tukaendelea kuishi. Ile tabia sasa ndio ikatoka nje, nikaiona sawaziwazi. Ukimuuliza sasa, mbona hii ni spoti na hii ambayo unaweka ndani ya hii spoti, mbona ni sigara nyingine ya majani? Anasema spoti nayo inakuwaga tu ya majani. Sasa mimi sijui mambo ya sigara, nikawa naona ni kawaida. Kumbe akili yake inaenda inalikalika ndani, inalikalika. Yaani ile tatizo likawa sugu. Kuanzia ile pombe na ile sigara ya bangi ikaanza kumchanganya akili. Akienda huko kunywa pombe, akivuta na hiyo sigara yake, yaani mtu anachanganyikiwa kabisa, atatoka huko atanipiga. Yaani faraka ikawa kubwa sana, ugomvi ukawa mwingi. Mimi nikaona hapana, haya maisha mimi sitayaweza. Na kwa bahati nzuri Mungu alinipa uzao, nikazaa naye watoto watano. Ndani ya hao watano, mmoja akarudi kwa Mungu, nikabaki na wanne. Sasa nilikuwa nafanya kazi mahali fulani kwenye shirika fulani hivi. Sasa mimi nikafikiri nitafanyaje hapa. Cha muhimu nitakuwa na kata mshahara wangu mara mbili. Nikipokea pesa nachukua nusu na ficha, nachukua ile nusu nyingine napeleka nyumbani. Hili ni jinasue katika huu mtego wa adui ambao nimejiingiza. Nikafikiri hivyo na nikawa nafanya hivyo. Nachukua pesa kidogo na ficha, pesa nyingine napeleka nyumbani. Nikarudi kwa baba yangu nikamuuliza niliolewa pesa ngapi? Baba yangu akanambia uliolewa kiasi fulani. Sawa. Nikafanya kazi. Kwa kweli Mungu akanisaidia sana. Ile hela yake nikaipata. Ikabidi sasa na mimi nianze vurugu. Na mimi nikaanza vurugu, nikachukua mzigo wangu nikafunga, nikaondoka zangu. Maana zile pesa tayari nimetimiza. Nikaondoka zangu. Nilivyoondoka akanifuatilia kwamba turudi nyumbani. Nikasema hapana, mimi katika hiyo ndoa sitarudi tena, naona nimechoka, sirudi kabisa. Sasa akanishtaki kwa serikali ya kijiji. Ndani ya serikali ya kijiji tukasambishwa. Mimi nikawa nimegoma kabisa, sitarudi. Akasogea mbele akaenda mpaka polisi. Polisi tukasambishwa, nikagoma kabisa. Tukarudishwa kijijini tena, nikagoma sitarudi. Kesi tena ikasogezwa ikaenda serikalini kule. Sasa mimi nikamwambia hivi, Mimi kwa huyu baba sitarudi. Kwa hiyo nahitaji kuandika talaka mbele ya macho ya serikali sasa. Sawa, nikapewa karatasi na kalamu, nikaandika talaka, si mume wangu. Tangia sasa sio mume wangu. Yaani nakataa kabisa, sitarudi kwake na sio mume wangu tangia sasa, na sinifuatilie maisha yangu kamwe, wala wazazi wangu. Nikaulizwa hivi, umeandika talaka kumpatia mume wako mwanamke, hela yake unayo? Nikasema ndiyo ninayo. Nikachukua pesa, nikahesabu ile pesa ambaye alikuwa ananipeleka huko kote, tunaenda tunasamba samba, tunasambishwa, tunaenda huko tunaenda huko. Ni kaka yangu ndo alikuwa ananishindikiza. Kaka yangu mtoto wa babangu mdogo ndo alijitolea akasema hapana, dadangu amepata matatizo na hii kesi ni ngumu, labda atafungwa, nione gisi atafungwa. Tukahangaika naye sana. Nikasema mimi pesa ninayo. Yule kakangu akaulizwa, huyu dada yako ameolewa pesa ngapi? Kakangu akatoa hesabu, kwa sababu alikuwa anajua, akatoa hesabu ile pesa. Aya, simama mezani hapo uhesabu hela ya huyu mume wako. Nikasimama mezani, nikahesabu hela yake yote, nikaiweka mezani. Na huku tayari nimeshaandika talaka si mume wangu. Sasa yule mkuu wa polisi akauliza hivi, wewe mama, una ujasiri gani wa kuandikia mwanaume talaka? Maana tunajua wanaume ndo wanaandikia wanawake talaka. Sasa wewe umeanzaje kuandikia mume wako? Nikasema mimi nimepata ujasiri kwa sababu huyu mwanaume simtaki. Simtaki kabisa na sitaki kurudi kwake na wala asinisumbue. Na ndio maana nimejitolea kuandika talaka. Yaani asinifuatilie kabisa. Akasema hivi, wewe mama unaonekana wewe ni jeuri. Kwa hiyo unaweza ukafundisha wanawake wengine. Kwa hiyo kuna kiasi fulani ambacho utaweka hizo pesa kama vile adabu. Hiyo ni pesa tu ya adhabu tu. Kama vile adhabu, ushike adabu nzuri. Nikasema niko tayari kwa chochote, kwa lolote niko tayari, mradi tu kwa hiyo mwanaume sitaki na sitarudi. Nikaambiwa hizo pesa zingine ulete. Nikasema sawa, niko tayari, lakini naomba tu mniandikie karatasi, nitalipa hizo hela kwa miezi miwili. Nikaandikiwa karatasi, nikasaini, nikaenda kutafuta hizo hela nikazileta. Ile ndoa ikaisha kabisa. Kumbe ile laana ilikaa ndani hapa kwenye kitofu hapa. Mimi sijui kama nina laana, kama nimebeba kitu gani, mimi sijui. Sijui kabisa. Nikaolewa na mwanaume mwingine na ndo huyu mume wangu, na mpaka tuko naye hapa Marekani. Na kwa huyu mume wangu tayari nimezaa watoto wa 7, ndo watoto ambao ninao. Sasa wakati mtumishi amesema hivyo kwamba tutubu, hata watoto wangu wadogo nikawatupa huko, hiyo ni kosa kubwa sana. Na Mungu ametuona, Mungu anatuonya na kutukumbatia ili tusirudi tena kufanya dhambi. Ile ni dhambi na ni kosa, nilifanya kosa sana kuacha watoto. Ikabidi sasa ni tubu, nianze kutubu. Nikasema nitafanya kwa imani, sababu Mungu yeye mwenyewe ndo ameona hiki kitu na ametoa hii siri. Kwa kweli Mungu atatufungua na ametuonea huruma kwa kweli, na mimi nitafanya kwa imani. Nilikaa mbele ya Mungu kwa imani sana, nikatubu kwa imani, nikawa nalia, Mungu, nilitenda kosa, naomba unirehemu tu, sitarudi kabisa, Mungu nirehemu. Kwa kweli Mungu alinisikia. Nikakaa siku ya kwanza, ya pili, mpaka siku ya 5 ya maombi. Usiku mwendo wa saa 9 hivi nikashituka mimi ili nisimame niombe. Nilivyoshtuka tu nikajikuta tumbo langu linauma, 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 alafu aliumi kuuma kwa kawaida, linauma kuuma kwa uzazi. Yale maumivu yale ya uchungu ndo nayoyasikia, uchungu wa uzazi. Nikajiuliza, Tumboni kwangu kuna mimba? Hii mimba nilichukua wakati gani? Hii mimba sasa ambayo nitajifungua ni mimba gani? Yaani nikaishiwa, nikamwambia mume wangu, mimi naumwa. Halafu navyoumwa sivyo vizuri. Nasikia uchungu wa kuzaa mtoto. Sasa sijui huyu mtoto ni mtoto wa kibinadamu, ni mtoto wa kipepo. Maana mimi sina ujauzito, lakini nasikia uchungu wa ujauzito, nijifungue. Sasa nikasema kama ni kujifungua, maana najisikia kama niko tayari sasa kwa kujifungua. Hacha nitoke hapa kitandani, maana nikikaa hapa kitandani nitaharibu kitanda. Nikasimama, nikaenda chooni. Mume wangu naye akanifuata. Akaenda kusimama mlangoni, mimi nikaingia chooni. Nikajisikia kusukuma. Nikashika kuta mbili nikasukuma. Nilivyosukuma nasikia kitu kinapasua, ni kitu kigumu. Kikatoka pofu. Kilivyotoka, uchafu uliotoka nyuma sasa ni kuharisha. Nikaanza kuharisha, nikaanza kuharisha, kile kigumu tayari kimedumbukia chooni. Nikaanza kuharisha, alafu vyananuka, uchafu unanuka, uchafu unanuka sana. Yaani kama vile ndani kulikuwa kitu kilioza, kikajificha huko, kimeoza lakini kimejificha huko. Kilivyotoka sasa ndo kikaanza kutoa harufu. Mpaka aliyekuwa mlangoni akakimbia akasema, kuna nini? Nikasema mimi sijui. Nikamaliza kuharisha. Yaani nikajikuta hapa kwenye kitofu kumekuwa wepesi, kuna tundu ambalo limebaki. Kuna kitu ambacho kilikuwa kimejificha hapa kwenye kitofu, sasa kimetoka, kimeacha tundu. Nikatoka nikasema sasa hiki kitu nitakionaje? Ni usiku wa saa 8 saa 9 hivi. Sina mti, sina chochote, ni usiku. Sina chochote cha kuingiza ndani ya chooni, nitoe kwanza ule uchafu wa juu, niangalie kile ambacho kilianza kudumbukia kule ni kitu gani ambacho kimeoza, ni nini. Nikashindwa. Ikabidi tu nisukume uchafu ukaondoka. Nilivyoamka asubuhi, mimi ni mwepesi wa hali ya juu. Halafu hapa kifuani kwangu kulikuwa kitu ambacho kilikuwa kinacheza cheza hapa, kinatembea ndani kwa ndani. Hicho kitu kilikuwa kama mnofu wa nyama, gisi nilivyokuwa nausikia kama mnofu wa nyama, nyama ya ng'ombe iliyokaushwa. Sasa unapika ile nyama iliyokaushwa inakuwaga tu ngumu ngumu hivi. Sasa ule mnofu wa nyama ndo ambao nililishwa. Na huo mnofu wa nyama estoma haikuweza kuisaga ile nyama. Bali nilivyokula hiyo nyama hivyo hivyo na ndivyo gisi ilikaa hapo miaka mingi. Nina hiyo nyama hapa. Haishukagi, haipandagi. Inachezaga tu hapa. Alafu hiyo nyama inaumiza, inaumiza kifua. Hiyo nyama inaumiza koromeo. Sijui niseme nini jamani. Lakini hiyo siku ambayo hiki kitu kilitokaga hapo kwenye kitofu na hii nyama ambayo ilikuwa hapo kwenye kifua iliondoka. Vyote vikaondokea pamoja. Na mpaka leo mimi ni mzima kabisa. Sasa nikawa najiuliza, hapa kwenye kitofu changu kulikuwa kitu kimejificha ndani, na huku ndani ya tumbo humu mnatoka watoto, na kumbe kuna kitu kingine kimejificha ndani kwa ndani. Sasa hicho kitu kilikaaje huko ndani? Na humu ndani mnaingia chakula, humu ndani mnatoka watoto, na beba ujauzito, naenda kujifungua mtoto, niko salama. Kumbe huko kuko kitu kingine ambacho kimejificha huko, kama ni mtoto, kama ni kitu gani kilichoozeshwa huko, kimekaa tu. Nikawa nashangaa, nasema huyu Mungu ni wa ajabu kweli. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Mungu aliniona, akanionea huruma, Mungu akanifungua, Mungu akanisamee dhambi zangu ambazo nilitenda. Nilitenda dhambi mbaya sana na kuacha watoto wangu wadogo, nikaacha tu natupa kwa sababu ya hasira tu ya mwanaume. Kwa kweli nilifanya kosa na Mungu anisamee sana. Nikashukuru Mungu maana aliniona akanifungua. Mpaka sasa niko salama, niko vizuri. Niko salama sana. Nashukuru Mungu wa madhabahu, nashukuru sana Mungu, nashukuru kanisa la Yesu Kristo, nashukuru sana. Matendo makuu ya ajabu ambayo Mungu anatufanyia, sijui tutayasemaje, sijui tutasimuliaje, yani ni ajabu. Nashukuru sana askofu baba yetu, namshukuru sana kwa kusimama na Mungu, Kumsikiliza Mungu, kutuhudumia, kutupenda, kutukumbatia. Mungu anatukemea lakini huku anatukumbatia, anatusamea, anatuonea huruma. Kwa kweli nashukuru sana. Na mimi pia ni mshirika na siwezi kumwacha Mungu wa Vuka Yordani, maana ni Mungu wa ajabu sana. Asante, nashukuru Mungu kwa yote. Asante.